E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Simba imevuna alama tatu muhimu katika dimba la Jamhuri pale Dodoma ilipokuwa ikimenyana na Dodoma Jiji katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kikiwa ni kiporo. Hivyo Simba anafikisha alama 60, lakini pia na Azam FC anafikisha alama 60. Simba Sports Club anabaki nafasi ya tatu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Tofauti ni mabao ya kufunga ambapo Azam FC ana mabao 34 huku Simba Sports Club akiwa na 28. Tofauti ya mabao 6 pekee ya Simba na Azam FC ambao wanalinganisha pointi, kwa maana wote wana pointi 60 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Nani kuhitimisha msimu huu akiwa nafasi ya pili? Ni michezo iliyosalia, michezo mitatu pekee ambayo itaamua hatima ya wawili hawa kukaa nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Baada ya kutamatika mchezo huo, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally anasema hii timu imeanza kuwa imara, timu imeanza kurudi katika makali yake. Anasema inawapa furaha vibaya mno, kwa maana kwa kile ambacho kinatokea. Ikumbukwe ni bao pekee la Fred Michael Koblam ambaye ameifungia klabu hiyo bao ambalo limeipa faida ya alama tatu muhimu katika mchezo wa leo, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, mchezo wa kuwania nafasi ya pili kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Ahmed Ally anasema timu inawapa furaha vibaya mno, hivyo wanaenda kumshusha Azam FC ambaye yupo nafasi ya pili. Cha kufanya waongeze idadi ya magoli ambayo watayafunga katika michezo mitatu iliyosalia, lakini pia na Azam FC wamwombee mabaya apoteze au draw katika michezo iliyosalia, michezo mitatu pekee, lakini wote wana michezo migumu. Basi hatima yao itatamatika baada ya michezo yote mitatu mitatu kwa kila timu kuchezwa. Hivyo afisa habari anazidi kukazia kwamba wapo vizuri, wapo imara na wanapata furaha vibaya mno, kama alivyosema Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba Sports Club. Tuandikie maoni yako, nini hasa umefurahishwa nacho katika mchezo wa leo, lakini pia je, kiwango kinaridhisha cha Simba kwenda kupambana ligi ya mabingwa barani Afrika au nini hasa kitatokea katika sajili zao? Tupia maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.